Mtazamaji wa Global TV, hii ni Global TV kutoka mtaani. Kwa siku ya leo niko na vijana ambao wao ni mashabiki wa WCB, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz wao wanamuelewa sana. Sasa mimi ninachokifanya hapa ni kitu kimoja tu, wao kuwapa maiki alafu watuambie kile ambacho wanataka wakiongea, kwa sababu wana hasira sana baada ya yule wanayemshabikia Diamond kushindwa kupata tuzo yoyote katika vipengele vitano ambavyo alikopo ameshindanishiwa kugombania kule katika tuzo za MVP nchini Nigeria. Eh bana, maiki ya kwenu sasa, hebu anzeni, pambaneni na Nigeria bwana.
Bwana, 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 sisi tunazungumza ukweli tu, fact ni fact tu bwana.
Wasafi for
Unajua baba ni baba. Kweli tunatakiwa saa nyingine tujue ukweli ni ukweli. Mtu mzima ni mtu mzima. Kwa hiyo tunasema ukweli tu kwamba hakuna ambaye amefikia ile level ya Chibudi Chibudenga. Ama uongo mzee baba?
kabisa. Yaani sasa nani tena?
Au uongo mzee? Hebu
Maswala hawa nani tena ndugu yangu?
tuambie hizi tuzo za Nigeria.
Mimi niseme kitu kimoja kuhusu tuzo za Nigeria Sound City ambao mwaka 2018 tuliwaonesha wa Nigeria kwamba sisi tuzo zote ndo sisi mababa lao, au sio?
Za Nigeria.
Tukachukua zile tuzo za Sound City. Mwaka huu akasema mbona huyu kijana kama anataka kutupiku hivi na tunawapiku.
Anataka kutupika.
Yaani sio kidogo, yaani sio kidogo.
Sasa baba, sasa mimi nikwambie kitu kimoja kizuri.
Yaani
Hizi tuzo za MVP, mimi nikupe tu ule ukweli halisia ni kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye anaisumbua Afrika sasa hivi yani.
Sure, sio kidogo, sio kidogo.
Kiukweli, yani ukweli tu ule ni ukweli.
Kumbuka Samatta alisema sio Afrika, dunia, dunia anaisumbua sasa hivi.
Sio Afrika, dunia. Sasa lakini sasa tuseme tu ule kiukweli ni kwamba wa Nigeria wakaona sasa huyu anakuja kutuzidi. Unajua wa Nigeria wana ule uwenyewe sana.
Sure.
Sasa wakafikiri wakiuleta kwenye huu wenyewe kwamba wanaweza wakaushusha mziki wa Tanzania chini, lakini ni uongo.
Kujiona si wao wao sana.
Diamond amebaki kwenye piki na ameonyesha kwenye stage kwamba yeye ni nani, yeye ni nani.
Mimi niwaonyeshe kitu kimoja.
Kwa sababu
Tuzo zote kuanzia Mondi kwanza ndo msanii wa kwanza Afrika kushiriki categories nyingi. Ana category 5, wenzake wana 2, 1. Wa Nigeria wao 2, 1.
Alafu
Sasa kingine
eti anakuja anakosa tuzo.
eti anakosa tuzo kirahisi.
Jamani kweli mtumbuizaji bora barani Afrika.
Kirahisi hivi haiwezekani.
Kweli bwana
Alafu kingine iko hivi, kingine ambacho cha msingi sana iko hivi. Ili zile tuzo zilikuwa za mkakati. Mimi niseme ukweli.
Hiyo inajulikana, inafahamika.
Na ilikuwa imepangwa kwamba sasa hivi hii ni ya kumshusha Mondi.
Hata Nigeria wenyewe wanakubaliana na hilo. Sasa wamekubali performance.
Kabisa kabisa. Iko hivi.
Watanzania tulivyokuwa wapigaji kura wazuri.
Tulikuja tulipua wenye performance wale wale wa Nigeria wakawa wanaimba na Mondi.
Sasa unaona?
Wizkid akawa nothing, yule Davido akawa nothing.
Sasa naona
Yaani sisi ndo mababa. Hata tuki Nigeria, Afrika Kusini, worldwide, yani sisi ndo mababa lao.
Mondi.
Hey.
Alafu sasa ujue mziki ameukuza kiukweli. Hata wasanii kama Chipkizi kama akina Marioo umewaona sasa hivi wameweza kuhusika kwenye categories zote. Hii ni sababu ya Diamond Platnumz. Tuseme tu ule ukweli.
Yeah, mimi nilikuwa nawaambia hata wana pia.
Yaani kumshindanisha wanaukuza mziki kinyumbani, lakini Watanzania wana uzalendo mzuri sana.
Sure.
Tukizungumzia kwa mfano Arusha, mimi nawapenda sana kwa sababu wanaweza wakakuambia kwa nje tu kwamba Diamond bwana nini, lakini kwenye simu yake ukiingia ndani bwana unakuta yeye wanacheza nyimbo zake.
They are playing songs. Yaani wanacheza na Baba Lao.
Lakini
By the way, sasa kuna remix nyingi sana za Baba Lao Arusha. Mimi niwaambie ukweli.
ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Sasa sisi tukawa promo, lakini najua ziko nyingi. Na mimi nimetumiwa kama balozi wa Wasafi Arusha, nazo hapa.
Ziko nyingi. Zipo nyingi baba, zipo nyingi.
Nazo.
Yaani ukweli unabaki kuwa ukweli kwamba Diamond ashafika level fulani.
Iko hivi.
Kwa hiyo hata tukimkompea, lakini wanataka kufanya kitu fulani hivi ambacho kwamba ni ushindani au chachu.
Iko hivi. Well,
Lakini hata kama wakileta chachu, lakini wajaribu kutafuta mtu mwingine wa kuwekea chachu kwa sababu tayari ashafika kwenye level ambayo ni kubwa brother.
Mimi niwaombe kitu kimoja.
Hakuna ambaye anaweza. Mondi ni Mondi.
Mimi niwaombe kitu kimoja wa Tanzania.
Chiudenga ndenga gani?
Mimi niwaombe kitu kimoja wa Tanzania. Wote ambao sisi tunapenda nchi yetu ya Tanzania, tunaipenda kwa moyo wote.
Inakuwa akikua.
Tunataka tufanye kitu kimoja. Tunataka tufanye kitu kimoja. Nchi yetu sasa hivi imefika mahali tuna vivutio vingi vya utalii.
Kweli kweli.
Vivutio vingi. Na miongoni mwa vivutio hivi, miongoni mwa vivutio vikubwa vya nchi hii ni pamoja na Simba Baba Lao Diamond Platnumz, ambao tunasema hivi yule ni kivutio ambacho kinatembea.
Swala zuri sana yani. Chibudi, Chibudenga. Yaani
Yaani kina move from
nikwambia kitu kimoja, unakumbuka yule DJ wa Jason Derulo alivyokuja Tanzania? Alikuwa ajui kwamba aliulizwa bwana wasanii gani ambao Tanzania unawajua? Akasema mimi namjua tu Rayvanny kwa sababu alifanya naye kazi.
Sure.
Umeona? Lakini sasa hakuwa anajua, akaja akatajua Diamond unamjua, akasema Diamond Platnumz yule ni Mtanzania.
Hivi ni Mtanzania?
Akajiuliza bwana. Akajiuliza kama ni Mtanzania.
Yeah.
Akaambiwa bana kwenye show yake Marekani yule jamaa lazima atimbe. Akamwambia akifika Marekani lile timbwili lake ndani pale lazima, yani lazima kieleweke.
Kabisa. Na tuambie
Sasa wewe shangaa ni Mwafrika kwanza yule jamaa kuvunja rekodi. Unakumbuka kuna show ambayo alijaza watu 500 akawaacha nje.
Promoter alisema kwamba watu 500 walikuwa nje na ilikuwa kweli kabisa.
Alisema kwamba watu 500 ambao kina P Square walikwenda, kina Wizkid walikwenda, kina Davido walikwenda, lakini yeye alijaza watu 500 akaacha nje.
Can you imagine man? Sure. Na alivunja rekodi ya wasanii wote wa Afrika.
Na anakuambia ambaye kwamba alifanyaga kitu kama hicho kutoka Tanzania, aliyejaribu kufanya vile alikuwa ni Mr Nice, lakini hakuweza kuifikia ile historia hata robo. Wewe shangaa yeye kawafurukuta wote, sijui akina Wizkid hao wanaojaza arena za Marekani huko.
Na amesha nani leo amemwambia bwana we una deserve king, king.
New king, wanasema king, wanasema is a king period, yani ni wakati wa king.
Amemvisha rasmi yani, amemvisha rasmi. Sio kwamba hata kwamba wakishindanisha labda wanataka kukuza muziki, lakini waangalie sehemu ya kushindanishia, sio kwa Diamond. Tuseme tu ile ukweli.
Kupitia Global TV mimi niwaambie ukweli kabisa. Yaani nchi hii lazima tukubali ukweli, na mkikataa mtafichika nyie.
Kweli ukweli.
Yaani mtawekeza sana kwa wadaku.
Unakumbuka show yake ya I think ni ya Kigoma ile. Mheshimiwa Rais alimvutia waya akamwambia Diamond wewe ni mwanaume.
Diamond wewe mwanaume. Wengine je brother?
Bwana hao wengine wapo ni wasanii, lakini kwamba ana ngazi, yani ana ile ngazi.
Lakini hawajafikia ile level ya wanaume, bado hawajafikia ile level ya wanaume.
Mziki ni about melody, udambu, udambu, manjonjo, vile viubunifu vile, yani zile njia zile ama yani kwanza ukimwangalia kwanza, yani ana style yake moja ya kutikisa kichwa hivi, yani akicheza tu yani
Malo ubunifu, creativity. Na viko Wasafi tu, hakuna kingine. Hakuna msanii anaweza kuvutia kwenye video hata, yani hata mmoja zaidi ya Diamond Platnumz Tanzania.
ukimwangalia sasa Bongo Flava ndio.
Hapa tunapozungumzia Bongo Flava tunamaanisha ni Bolingo.
Hatuzungumzii bolingo, tunaizungumzia Bongo Flava. Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava ina mjumuiko wa muziki aina mbalimbali.
Sasa yote ni Bongo Flava.
Sawa, kuna rhythm, sawa, kuna pop huko ndani, kuna zuku huko huko, sawa.
Kuna pop huko, kuna zuku huko, kuna marega zile umo umo.
Ndio maana unakuja kukuta kuna ala zimepigwa, ndio maana unakuja kukuta hata muziki.
Kuna muziki wa dancehall.
Hebu niambie kwa mfano kwa Ngwaru ile kwa Ngwaru. Sikiliza ule muziki alafu uniambie je, kwa Ngwaru ule ni muziki wa aina gani? Alafu unipe jibu kwamba ule ni muziki wa aina gani kwa Ngwaru, sawa. Ndio maana unaambiwa wakati tunakwenda, sawa, tunakwenda tunazidi kukua na tunazidi kubadilika.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Nikupe tu ukweli, sawa, kwamba Diamond sio kwamba anajua sasa yeye anaiwakilisha Tanzania kivipi. Diamond ataimba Kiswahili, ataimba Kiingereza, ataimba Kikongo. Lakini ili mradi ajulikane anatoka wapi, Tanzania. Lakini anaiwakilisha kinamna gani? Kwa sababu gani watu wengi wanamkubali sana Diamond? Diamond ana taste, ana ladha bro.
Kwa nini wasanii wakiwepo WCB mnawasupport, wakiondoka
Diamond ana yani
Kwa sababu chama la wana
mna diss?
hata mimi nimwambie tu kitu kimoja, afu mimi nimwambie tu kitu kimoja.
bro, Wasafi for life, Wasafi is lifestyle.
Nimwambie tu kitu kimoja ambacho ni kizuri. WCB sio kwamba hatuwasupport. Tutawasupport endapo watafanya kazi nzuri. Lakini sasa bro, kama ukifanya kazi mbaya kweli
Ndio, alafu
Wewe kushoto kulia na kuliambia ni kazi mbaya ile.
tuna
nyimbo ya michambo dogo sasa hivi kaishiwa.
brother, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani jamaa anataka tu michambo sasa hivi.
Sisi
Sio ainistui nini ile mwanangu, michambo tu.
haitaki yani Harmonize mimi nimwambie tu ukweli, HARMONIZE mimi napenda muziki wake sana sana sana.
Wewe leta mziki mezani sisi tusikilize. Simple.
Lakini shida ni moja, HARMONIZE anakwama kwenye kitu hiki kimoja. Aimbe muziki, aachane na hayo maneno sasa hivi.
Acha maneno, aimbe mziki, asimame kama yeye.
Ajikwamue kutoka kwenye hiyo sehemu kwa sababu
Kwani baba lao ni nini? Mbona ni maneno yale yale, sio mimi baba lao wengine
Ile ni ya sisi
ile
sio masticks na nini?
mashabiki, ile ni ya kwetu.
anajisifu.
Ile ni ya kwetu na ilikuwa
Dangote baba lao.
Sasa na yeye ilikuwa ya kwao.
ngoja nikwambie, ile ni ya kwetu kwa sababu ya Wasafi Festival Grand Finale ya Dar es Salaam.
Of course, kweli kweli. Kweli.
Umeshaelewa? Kwa ule ni wimbo wa mkakati maalum. Na kingine sijamalizia.
Haya bana, mimi malizia.
Naomba nimalizie kidogo. Ulisema kwamba kuna Spiderman alikuwa anabembea. Mwaka huu akishindana na sisi, anataka kuoga kweupe mchana.
Kibaya. Alafu ngoja, alafu niseme tu kweli.
Kingine show yake ya Tandahimba. Mimi niongee ukweli kabisa.
Alafu
Wanajitamba eti walijaza, afu ilikuwa kiingilio. Iko hivi, ilipofika saa 3 usiku pale, hakuna watu pale kwenye ground. Kilichofanyika, wale watu walikusanywa kama kwa nguvu zote. Si unaelewa? Na wakasemekana wameingiza kwa hela. Sio hela, ni bure ile. Kingine ule uwanja haukujaa. Kule nyuma kulikuwa na nafasi na picha walikuwa na zoom.
kaka nikwambie, mimi nimwambie tu kitu kimoja, kitu ambaye anaweza akaihamisha mechi ambayo ilikuwa ikichezwa kesho tukifanya show sehemu hii ni Diamond.
Umeshaelewa? Picha walikuwa na zoom.
Kahamisha wachezaji waliokuwa wakienda kucheza wapi? Mbeya pale uwanjani. Uwanja ufai, ushakanyagwa ule bro.
Uwanja umechafuka.
Na Ivani unakumbuka.
Na tunafanya kitu kimoja. Ule uwanja tumesema, tumemwomba boss wetu Diamond afanye kitu kimoja. Ule uwanja tutaurepea. Tutaurepea.
Utatengeneza ana kopi.
Sawa bana, leo tunaishia hapa, lakini kesho tutakuwa na wengine wanaobishana kutokana na kile wanachokifanya au ambao wapo kwenye upande mmoja.
Kingine na kitu kimoja. Na kitu kingine.
Nataka kumalizia na nini?
Na kitu kingine. Kuna issue ambayo jamaa anasema walikuwa na bembea, alikuwa anabembea kwenye jukwaa kama nini, kama sijui inaitwaje. Anyway, iko hivi. Ile show ya kubembea alishafanya Roma Mkatoliki, mzee mwenyewe Mzimbabwe alishafanya yule mkali.
Wapi wapi lini?
Hata Burna Boy kashafanya.
Burna Boy mwenyewe alishafanya.
Burna Boy kafanya ile.
Na kingine sio Burna Boy tu, hata Chris Brown yule ambaye sasa hivi tumeshampiga pia alishafanya.
Alishafanya.
Na mimi niwaambie kitu kimoja. Kwa yote anataka kufanikiwa kwenye mziki wa Tanzania, usiweke bifu na Diamond. Sisi tuko nyuma yake. Tunakushambulia mbaya mno. Kingine ambacho nakimalizia iko hivi. Kwa sasa hivi, yani leo, kesho, kesho kutwa mpaka forever, Diamond number 1 worldwide artist. Yani hakuna msanii mwingine tena. Hakuna tena.
Bana, mimi sina cha kusema zaidi ya kujitambulisha. Tunaitwa Korumba Le Babas na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.